Kwa kweli wote tuna taarifa, na taarifa hizi zimeelezwa na waziri mkuu, zimeelezwa na rais mwenyewe wakati alipokuwa analivunja bunge la 11, na ni ukweli tu, sio kwamba ni habari ya kwenye magazeti, ni habari ya kweli kabisa kwamba jitihada pamoja na baraka za Mwenyezi Mungu tuliokuwa tunamuomba sana vimezaa matunda makubwa kwenye mapambano yetu ya vita dhidi ya corona. Haizungumzwi sana na siku wote tutakuwa mashahidi, hata huko mitaani halizungumzwi sana hiyo, yani hatulioni. Huko mwanzo nilikuwa naliona pale fulana naumwa yule, lakini sasa hivi nadhani tunaanza kama kusahau sahau, lakini ni vema wataalamu watatuendelea kusisitiza, ni vema tuendelee kuchukua tahadhari. Kwa nini tumefanikiwa? Tumefanikiwa kwa sababu wataalamu walitueleza vizuri siri ya ugonjwa wenyewe na jinsi unavyoweza kuenea na kuambukiza. Na sisi viongozi wa serikali tukalipigia mbiu sana ili watu wengi waweze kuelewa. Na Watanzania wengi walipoelewa wamezingatia sana yale walioelezwa na viongozi. Matokeo yake ndio haya tunayoyapata, ni kwa kiwango kikubwa ugonjwa huu tumeushinda. Tumeushinda kwa sababu ya hiyo siri yenyewe iliyosimama katika mapambano, katika huu mwili wa nyama, lakini vile vile katika ile siri ya baraka ya Mwenyezi Mungu tulikuwa tunamuomba dini zote. Kama tukizembea, tukiteleza mahali popote, upo uwezekano mambo yakarudi. Na hili wala si jambo la ajabu, linawezekana tu. Unaweza ukapambana na kipindupindu ukamaliza kabisa, lakini ukizembea kidogo kipindupindu kinarudi. Vile vile ugonjwa na wenyewe wa kuambukiza, ukizembea kidogo tu unarudi. Kwa nasoma gazeti moja jana, naambiwa kuna new outbreak kule China sehemu fulani. Sasa hivi wanaanza kuchacharika, japo ilikuwa imetangazwa kama umekwisha. Kwa hiyo lazima tuendelee kuchukua tahadhari. Sasa kwa sababu hiyo, nawashukuru sana nyinyi wenzetu mnaoendelea kutukumbusha hilo la kuchukua tahadhari na kwa kuchangia vitu vya mapambano yenyewe, kwamba lazima tuendelee kuvaa barakoa. Barakoa mmetuletea, shukuru sana kwa jinsi kwanza mnavyotupatia vifaa vyenyewe vinavyohitajika kwenye mapambano, kwa sababu vita vinahitaji resources. Resources zenyewe ndio hizo, na hakuna watu walikuwa wamejiandaa kwamba sasa itakuja corona mwaka fulani, mwezi fulani. Hivi ni vitu ambavyo tumebidi tuanze kuhamisha, tuanze kureallocate resources iende huku, iende huku, iende, lakini nyingi zitatokana na watu. Nafikiri kwa sababu ninyi ni wote ni viongozi wa kiroho hivi kwenye Waislamu na Wakristo kote huko ni viongozi wa kiroho, bila shaka kwenye majukwaa yenu pia mnaendelea na kazi ya kuwaambia watu, jamani, tuendelee kuchukua tahadhari. Na sisi viongozi wa serikali mnapotupatia msaada kama hivi, tunatumia jukwaa hili kwa kupitia media kusema jamani, wananchi endeleeni kuchukua tahadhari.
Kanisa baada ya janga hili la corona kutokea katika nchi yetu, kama ushirika wa kanisa mahali pamoja kupitia baraza la wazee, tuliona kwamba sio busara kunyamaza kimya, tuungane na wenzetu na Watanzania na juhudi za rais wetu wa Tanzania kwa ajili ya kuchangia angalau kiasi kidogo kwa ajili ya wale wanaohusika na matibabu au na tiba ya wenzetu ambao wanaathirika na tatizo hili. Kwa hiyo tulichangishana washirika sadaka kanisani. Kwa hiyo nao wakametuomba kwamba kwa niaba yao tuweze kununua vifaa ambavyo vinaweza vikasaidia angalau kwa sehemu katika vingi ambavyo vinavyohitajika katika swala hili la kuweza kutibu janga hili la corona.
Halmashauri ya Jiji la Tanga tumeupokea, na vifaa hivi ni vimekuja wakati ambapo bado tunavihitaji. Tunavihitaji kwa msingi wa kwamba tunataka kuhakikisha kwamba hayatokei maambukizi mapya. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua tahadhari. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba sisi tumeupokea msaada huu, lakini tunaufikisha kwa wananchi kwa ajili ya tahadhari. Na kama mnavyofahamu, shule zetu zinafunguliwa na kwa hiyo tunatakiwa kuongeza tahadhari zaidi, na miongoni mwa tahadhari ni pamoja na Na hivi vitu ambavyo vya kutakasa mikono, vitiririka vya maji na mambo mengine ambayo yanaweza kusababisha kuenea au kutokea kwa mlipuko. Kutokana na hilo, sisi tunapokea na hivi vifaa na tunataka tuhakikishie tuko kwenye maandalizi makubwa ya kwenda kufungua shule zetu. Kwa hiyo ni lazima tuweke tahadhari kwenye zile shule zetu. Watoto watakapokuja kwenye mashule wakute tahadhari ipo. Tunatoa tahadhari ya kujikinga kwa maana ya vifaa vya kujitakasa, lakini vile vile tutatoa elimu kwa watoto watakapokuwa wameingia kabla hata hawajaanza masomo. Kila shule tutatoa elimu namna ya kujiweka katika hali ya usafi, kuepuka uwezekano wa kutokea mlipuko wa ugonjwa wa corona.